Matukio ya motomoto, trending, habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Baada ya DJ Brown ambaye amekuwa akisemwa sana na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana naye kumrekodi mke wake akijiua, kutoa kauli yake kueleza yaliyomsibu mpaka kumtizama na kumrekodi mke wake wakati akijiua, basi baba mzazi wa mkewe amejikuta amekasirika sana kutokana na maelezo ambayo ameyatoa DJ Brown Skin wa Kenya, akidai mkewe alimsaliti mara mbili na rafiki yake na alikuwa akijaribu kujiua mara nyingi sana. Sasa baba mzazi baada ya kuyasikia maelezo ya mkwewe huyo amekasirika sana na kutoa maelezo kwa upande wake akidai anachotaka ni justice ifanyike kwa binti yake, kwa sababu kama kweli Brown huyu ana claim mkewe alimsaliti mara mbili, alikuwa wapi kumrekodi kama ambavyo alimrekodi wakati anakufa? Ndilo swali ameuliza kwa kwanza kabisa, kwa kuanza akisema kwamba kama aliweza kumrekodi mkewe wakati anajitoa uhai, basi angeweza kufanya hivyo hivyo kurekodi wakati mkewe amemsaliti na kumshika hiyo wakati yupo right handed. Maana alidai alimkamata mke wake mara mbili kitandani kwake na rafiki yake wa karibu kabisa. Na so baba mzazi wa binti amesema anataka kuona pia video za ushahidi akiwa anasalitiwa kitandani hapo kama ambavyo ameclaim. Lakini pia ameongeza na kudai kwamba hakuwahi kujua kama binti yake anapitia matatizo ya kutosha tu kwa mumewe. Amekuja kuyajua hayo baada ya binti yake kufariki. So anaamini kuna vitu vingi nyuma ya pazia na ni vile tu ambavyo mtoto wake hawezi kusema. Ndio maana DJ Brown amepata nguvu ya kuyaclaim yote ambayo ameyaclaim. Lakini hapo hapo amezidi kutupa lawama akidai kama alishindwa kutekea mke wake, anaamini pia hata wajukuu zake, watoto wawili ambao wameachwa na binti yake ambao ni watoto alizaa DJ Brown pamoja na mkewe, anadai anaamini pia wao hawapo katika mazingira salama, kwa sababu mkwewe huyo ameonyesha utovu wa nidhamu kwa sababu ya kile kitu ambacho amekifanya. Mambo yamekuwa mengi na hili sakata limeendelea kuchukua sura mpya, huku pia likisababisha story mobo kwa social media ziendelee kuibuka. Japokuwa kwa sasa sijajua kitakwenda kutokea nini, lakini tunakuhakikishia kabisa mpenzi mtizamaji, nitakapojua kuna jambo lolote jipya limetokea, kwa haraka sana mimi nitakachokifanya ni kurejea hapa ili nihakikishe na kujuza pia wewe uliyetenga muda wako kupita kunifuatilia mimi uyajue yanayojiri. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, tafadhali chagua Magic World TV, subscribe, like, comment, tafadhali pia share ili na wengine waje kujumuika na kwa pamoja tuyajue yote yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema. La kwangu jina ni Bi Aisha. Kwa heri.